Aha. So watu wangu, ukicheki hii couple, like mi naona huyo dem bana ni mali safi, mpaka wakifanywa hii loyalty test, mi nilikuwa nadhania like huyu dem ndio lazima atacheat, but kuja kurealize like boy ndio imagine amecheat. Huyu dem like amefanya mpaka nikalearn kuna watu wazuri huku nje, but the thing is unapatanga mse mzuri lazima angukie mbaya na mbaya wanga anaangukia mzuri. So huyu boy amecheat imagine na stepmother huyu madhe. Ebu tusikie hii kitu.
Ametumia.
Si tutaanza hata juu.
Chill. Nani huyo ametuma?
Kuna mambo mengi. Did Cecil ask you anything? Is Cecil?
I'm Cecil.
Did Cecil ask you anything? Nah, she bought it. She just know we were hanging out with fellow colleagues, nothing much. At go, don't share with anyone anything, including your closest circle. I can't risk. I will be so stupid sana. Kaambiwa good boy. 21st August. Today is your pussy appointment date. Don't keep me waiting. Women of my age can die of horniness.
That's
We get ready. Very important. We get
That's
Acha amalize, acha amalize, acha amalize, acha amalize.
very impatient. Lazima nitaimaliza. Ati I was already kitambo, Biwaka anasema. Or Masai had that I even had groundnuts with uji power in the morning. Hey, ndio uko proud nayo. Uji power in the morning.
Imetoka bro.
Ati akaambiwa come on, una exaggerate sana. Akatuma picha. Si picha ni sioni uji na njugu kwa uji kwa kikombe ya plastic na bro.
Please.
Maybe don't.
Please.
Kwa kikombe ya plastic uji na njugu kwa table. And I didn't know you took it this serious for life. Bwanaka akasema nini? Ati I can't be jobless and powerless at the same time. I chose my struggle wisely. Ambiwa Gen Zs are full of surprises. Maybe that's why your mom named you Dickson. She already predicted your downfall. Lol. Dickson, your husband akasema usiseme hivyo Aki.
Stay there, please.
Ni kazi haziko and at times na feel Cecil unikalia just because she knows
That's enough, bro.
she's from a wealthy family na akona job. On my end, I still have a pack of idling beggars back at home waiting to hear I am earning even a penny. Life si fair, imagine. But forget that bitch.
Unaweza ngoja amalize.
Forget that bitch. Ni mtoto wa dad, so you have definitely know she grew up on a silver platter. I hope you don't feel I'm using you too. Ati hapana, you are different from them. At least anytime you give me money, you never remind me like she does. Na pia you have never disrespected me. Ati thanks for the compliment. Almost nilipanda mat na Uber available kitu 10 minutes wamekoliana 6 December. Forgive my 2 days mood. I had a small fight with my husband. Marriage can be so exhausting sometimes. Can you believe I found news in his phone? Kwanza ya secretary yake, mbona wanaume mnakwanga trash hivyo? You get a good girl with a good shape and face, you still settle with some ugly trash. Na vile huyo malaya ameugua sura, anakaa gunia ya makaa. Amenibo sana. In fact, kesho I want to go hard. I want you to go hard on me. I just want you to fuck the emotions out of me. Bwanaka akasema sorry, do you think they are having an affair? Ati definitely, najua huu mzee vizuri. Na si ati is my taste anyway. I just settled here for money, of which the truth is hata huyu mtoto wangu akwangi wake but hajui. These rich men are so useless sometimes. You may think we enjoy sex with them but we just fake it to caress their ego. Mtu hana hata nguvu unaogopa kumride anaweza faint. Ati wewe ama hata mimi unanidiscussingi hivyo. Akasema sasa wewe ni katoko, bado damu iko sawa. Wachana na wazee, hata ukiona wasichana wadogo na wao ni juu ya do. Nakwambia taka kitu kako nayo unaweza toa nayo uchafu kwa masikio. Mtu anakula nyama choma na mafuta mingi kwa mwili. Utambi nayo imestretch huko mbali kama vibuyu za pipeline. That's why lazima unanionanga sitembei na yeye, labda ndani ya gari. Ti aki wacha violence, that's your husband. Ati that's my ATM. He was my husband. If he was my husband singekupeanga. Ananibo sana uzuri na miaka yake anakaribia kaburi. There is no better news than ile siku nitasikia amekufa. Sometimes sisi wanawake tuna settle for future, not now. Mimi na miaka zangu siwezi anika hati yangu kupenda kitu kama hicho nijikute. Anyway, mtu ananicall, we will talk.
Mtu ameseviwa mama.
Ati mom.
Eh, ndio mtu ameseviwa mama. Sasa ulitaka kuona wenye wanangoja mzee akufe afurahie sana.
Who is this?
Because that can't be your mom.
I can explain.
Who is this? Explain nani?
Hmm?
Ni nani kwanza?
Promise you won't get angry.
After reading that,
Summer, you know, summer comes.
Whose mom? Or
Not your mom.
Mnataka kusema ni nini? Ni your mom. Mnaongea hivi.
No, no. That's your step.
Let me get this straight.
Ni mama ya nani wewe?
Step mom ndio uko na pussy appointment na yeye last year.
Na hivyo ndio wameongelea story na baba ya huyo mdem manze, matusi na si fiti manze, but all in all mi ningependa tu mnitafutie huyo dem mniletee.
Not going far. Simesema eti Valentine. Hadi Valentine.